Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet Jumapili ya leo. Mimi ni Faraja Sendegia. Asante kwa timu nzima ambayo inafanikisha haya yote kukujia. Nilikudokeza mapema kwamba leo tutajifunza jambo muhimu sana. Unapozungumzia bima, mara nyingi sana kinachoingia akilini utasikia bima ya afya, bima ya gari, bima ya moto, bima ya maisha. Lakini dhana ya bima yenyewe bado inatajwa kwamba haijazama katika ufahamu wa watu wengi sana. Isipokuwa zile bima ambazo unakuta ni za lazima kuwa nazo kama bima za magari. Sasa leo tunakuja na zao jipya na product mpya katika masuala ya bima. Hii ni bima ya sheria. Wavumbuzi wa wazo hili ni taasisi ya msaada wa kisheria wanaitwa Essential Social Service Creative and Legal Service, kitu kama hicho. Karibuni sana. Naam, hapa studio tunaye Rehema Mgovano. Rehema, karibu sana.
Asante.
Naam, Jumapili umepoa sana, ndivyo ulivyo Jumapili? Au hali ya hewa huko bado inatisha tisha ya mvua? Naam, huyu ni meneja kitengo cha sheria kutoka taasisi hii ya msaada wa kisheria, lakini pia tunaye Mary Mapima, napatia jina lako bila shaka. Huyu ni meneja mtendaji kutoka taasisi hii, lakini pia ameambatana na Eric Mukiza.
Mukiza.
Eric Mukiza ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi. Karibu sana.
Asante.
Naam, labda tuanze kuwafahamu kwanza kama ESS Creative and Legal ni kitu gani?
ESS Creative and Legal Foundation. ESS stands for Essential Social Service. Kwa Kiswahili rahisi ni kwamba ni huduma muhimu za jamii. Hii ni taasisi ya msaada wa kisheria, ni non-profit, ni NGO, inafanya shughuli kuu ya kutoa msaada wa kisheria na elimu ya sheria kwenye jamii.
Na una umri gani katika huduma hii?
Sasa hivi ni miaka 5 toka mwaka 2013 mwezi Septemba ndio tulianza harakati za kufanya misaada ya kisheria. Yeah.
Naam, na kuacha Mary kidogo, naambiwa mtaalamu wa sound kidogo, microphone yako haimpelekei vizuri sauti, atarekebisha alafu atatuambia. Lakini tuende kwa Rehema. Rehema, nilianza kwa kusema kwamba swala hii dhana ya bima yenyewe ni kama dhana mpya hivi, yaani bado haijazoeleka sana, japo ina uzito na umuhimu wake. Unakubaliana na mimi?
Ni kweli kabisa, ni kitu kipya kwa hapa Tanzania, haija kutokea. Tumeshazoea kwamba kuna bima za afya, life insurance, motors na nini, lakini kwa upande wa sheria ni kitu kigeni.
Kwa nini mmefikiria kuwa na hiki kitu?
Kwa upande wetu ESS kama taasisi tumefikiria kutokana na changamoto ambazo tumekuwa tukiziface katika shughuli zetu za kila siku tulizokuwa tunazifanya. Mwanzoni kabla kuja na hii idea, ESS kama ESS ilikuwa inadili sana na mambo ya kusuluhisha mambo ya ADR issues, kusolve cases outside the court na kama taasisi kama za vikoba na vitu kama in short kuwasaidia jamii kwa ujumla. Na katika utendaji wa kazi zetu zilizokuwa tunazifanya, tulikuwa tunaona challenge kwamba watu wengi wanaokuja pale ni watu wenye kipato cha chini ambao hawana uwezo wa kuweza kumwajiri mwanasheria kwa kwenda kusimamia kazi zao. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema tukafikiria kitu kama hichi tukianzisha, kwa sababu sisi kama taasisi tunatumia legal aid ni kwa ajili ya kuprovide hizo nini msaada wa kisheria. Tukaona kwamba kwa nini tusikame up na idea hii ambayo tunaweza tukafikia jamii wakaweza kupata msaada wa kisheria kwa gharama ndogo ambazo zitasaidia kupush mambo yao.
Naliuliza swali hili pia bado kwako pia Mukiza.
Ndio.
Kwa nini mlifikiria kuja na wazo hili la bima ya sheria?
Okay, hapo kwa kuongezea meneja wa sheria alivyosema ni kwamba tulifanya research na kugundua kwamba kuna gap kubwa kwenye jamii kati ya raia wa kawaida na wanasheria. Na sababu hiyo gap ilikuwa ni gharama. Gharama za sheria ziko juu, kwa hiyo mtu kuwa kumiliki mwanasheria ni kitu kigumu, lakini watu wana shida. Na hayo tuligundua kutokana na experience ambayo tulikuwa tukifanya hizo kazi za kusolve migogoro yao. Sasa na sisi tukaamua tu okay, tuangalie mbinu ambayo wananchi watakuwa na contribute kidogo, kwa sababu legal aid zingine wanatoa huduma free of charge kabisa, sababu wao wana donors na funds wanakuwa facility. Lakini sisi hatujafika hiyo, hatuna hiyo donors na nini. Sasa tukaona tupate upkeeping fee, wananchi wachangie kidogo kidogo ili awe solved kutokana na matatizo ambayo atakao mkuta kisheria. Hiyo lengo kubwa ni kuunga kampeni za Mheshimiwa Rais, kwa sababu hiyo sheria imesainiwa na Mheshimiwa Rais tarehe 21 Februari 2017 hiyo Legal Aid. Na ile sheria, malengo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kwamba wananchi wote wapate huduma ya sheria katika njia ambayo inawezekana. Sasa from that law na experience ambayo tulikuwa tumepata, tukaona hii ni wakati sasa mwafaka kwa kuweza kuimplement hichi kitu, kutufundisha watu waweze kuwa kumiliki mwanasheria katika njia rahisi ambayo inawezekana.
Miaka 5 ya huduma mlikuwa mkifanyaje?
Ndio.
Manake hii product yenu ya bima ya sheria ni mpya mpya kabisa.
Yeah. Miaka 5 tulikuwa tukifanya kwamba migogoro ile, kuna taasisi tunazisimamia, hizi taasisi zinaonyesha vikoba. Kuna taasisi maalum ambazo zinamiliki vile vikundi. Sasa sisi wale wanakuwa ni wanasheria, sisi ni wanasheria wao kama taasisi kuwapatia legal advice na legal assistance zote. Kumbuka ni wale ni watu ambao hawajiwezi kabisa. Ni wamama mama wanafanya biashara ndogo ndogo. Sasa wanakopeshana pesa zao. Kuna mtu fulani mjanja hataki kulipa hela yao. Kwamba atanipeleka wapi? Atanipeleka polisi, atanipeleka wapi? Yani usumbufu unaleta. Sasa sisi wakawa hizi taasisi zinarifaa ile migogoro kwetu. Kwa ofisini kwetu ni mahakama ndogo. Kwa tunafanya procedure zote ku make sure wale waliompa ile pesa yao imerudi kwa kutumia utaratibu wote, kukamata kama ni mali alikuwa ameweka, kama ameweka nini, kwa kutumia utaratibu mzima wa kisheria ambao wale waliompa pesa hawaufahamu ule utaratibu. That ndio tulivyokuwa tukioperate. Na
Na mkaona hiyo kama vile haitoshi.
hiyo ilikuja kuongezeka baada kwamba ile migogoro wanakuja kama kikundi, tunazungumza nao, kesi ikiisha vikundi, kesho yake aliyekuja kwenye kikundi jana anakuja na kesi yake binafsi sasa, na haitatitiwa kama kikundi, ni yeye kama yeye kuchangia kiasi fulani chopata karatasi za ofisi tufanye nini, unakuta hawezi. Ni mama yule yule ambaye alikuwa anauza mchicha, ambao jana alikuwa kwenye kikundi lake imepotea, anakumbuka akifika hapa, kumbe hapa naweza nikapata msaada wa sheria. Kuna mirathi yetu, baba yetu alikufa likapotea hivi, tunafanya, unaona hapo kwa kuna facilitation na kutoa hawezi. Sasa through that hiyo trend na hii enactment ya hii law mpya ya legal aid, tukakama hapo na hii kwamba basi watu waweze kumsogelea mwanasheria katika njia ambayo.
Rehema, nalihamishia swali hili kwako kwamba katika kipindi cha miaka 5 ya ESS Creative and Legal Foundation hamkuwa na hii bima ya sheria.
Haikuwepo.
Gharama za uratibu wa mambo yenu zilikuwa zinatoka wapi?
Aha. Kwa kipindi ambacho hii bima ya sheria haikuwepo, gharama za uratibu mambo yetu zilikuwa zinatoka hapo hapo kama tulivyosema, sisi ni legal organization, legal foundation. Kwa hiyo tulikuwa tuna watu tunawasaidia, some of them tunawasaidia free kama tunavyo, kwa sababu hatuna donors wa kuweza kufacilitate hizo procedure nyingine, lakini tulikuwa tunawacharge still, bado tulikuwa tunawacharge hizo upkeeping fees. Kama wanakuwa nayo yote inaweza kupush mambo yao kwenda mbele zaidi.
Kwa ninyi ni tofauti na taasisi nyingine za msaada wa kisheria ambazo tunasikia zikitoa huduma bure kabisa.
Yaani tofauti na taasisi nyingine za kisheria zenyewe tayari zimeshakuwa, umeona, na zingine baadhi wanazo donors ambao wanaweza kuwasaidia ni nini. Sisi bado ni changa ndogo, kwa hiyo bado si kunahitajika mambo kama hivyo accommodation. Kama hao wanaokuja watu watahitaji mata zao kufika court, bado kuna zile za gharama za kulipia mahakamani, kwa sababu hata kama ni legal foundation inafanya still kesi yako ikienda mahakamani you have to pay zile court fees. Unaona, kitu ambacho hakikwepeki. Umeona, kwa hiyo hiyo ni bado tu inakufanya kwamba wachangie upkeeping fees, ndio maana tunaita upkeeping fees kwa ajili ya kupush mambo yao, sio hatuchaji.
Nikushukuru sana. Mary, umekaa kimya kwa muda, sio kama sauti yako iko sawa sasa.
Ndio.
Umewasikiliza wenzako kidogo.
Ndio, nimewasikiliza.
Kitu gani unataka kuongezea?
Sina kikubwa zaidi cha kuongeza, lakini kama walivyokwisha kusema hapo awali kwamba sisi ni shirika ambalo linajihusisha na misaada ya kisheria na pia tumekuwa tukifanya hiyo kazi kwa miaka 5 na tumejihusisha na vikundi mbalimbali kutoa misaada ya kisheria pamoja na biashara. Tumewafikia watu mbalimbali, watu wamekuja ofisini kwa kutaka misaada mbalimbali. Pia tukakaa tukaona ni vema tufikirie kitu kipya ambacho iko kitu hatujakiona bado. Kwa hiyo kwa kukaa kuunganisha mawazo tukaamua tuje na kitu kinachoitwa msaada wa kisheria, uhakika wa sheria, legal assurance.
Bima? Assurance of Legal assurance.
Yes.
Yes, no, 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 no.
Sio legal insurance
No.
That is assurance.
Legal assurance.
ambayo sisi tumeitafsiri kama bima ya sheria, si ndio?
Yes, yes.
Inafanya kazi kama bima.
Yes.
Legal assurance, yani uhakika wa huduma ya sheria.
Wa sheria. Yes.
Hebu tupe tafsiri yake sasa kwa maana ya inavyofanya kazi.
Okay. Kwamba uhakika wa sheria, sisi kama ESS tunakupa wewe uhakika wa sheria kwa namna gani? Kwamba unapopata tatizo you can rely on us. Kwamba yes, mnatutegemea kwa namna moja au nyingine.
Unaweza kuwategemea nyinyi.
Na kwa ajili ya kufanya hivyo tumekuja na packages tofauti ambazo zitaweza kuwafikia watu wengi kwa kiwango tofauti. Kama package ya gold ambayo ni 30,000. Hiyo package ina cover familia, baba, mama na watoto wanne ambao ni chini
Chini ya miaka 18.
ni miaka 18.
Chini ya miaka 18.
Yes, chini ya miaka 18. Tunakuja kwenye package ya platinum ambayo hiyo ni 25,000. 25,000 ina cover familia, baba, mama na watoto wawili chini ya miaka 18.
18.
Alafu tuna package ya silver ambao silver ina cover watu wawili ambao ni baba na mama, mtu na mke wake, spouse basi. Alafu tuna mwisho copper ambayo copper ina cover mtu mmoja as an individual. Yes, kwa hiyo ukiwa na package ya copper ni wewe kama wewe. Kwa hiyo package ya copper ni 10,000. Package ya silver ambayo ni ya watu wawili ni 15,000. Package ya platinum ni 25,000 ambayo ni baba, mama na watoto wawili. Alafu kuna package ya gold ambayo ni baba, mama na watoto wanne ambao ni 30,000. Unalipaje? Unatoa kwa mwezi. Unatoa hiyo 30,000 kwa mwezi. Sisi tunakusaidia kwa kukuandalia documents, kwenda mahakamani, kukurepresent mahakamani, kukusimamia kesi zako na nini. Kwa hiyo 30,000 unaoitoa kwa mwezi au kwa 10,000 unaoitoa kwa mwezi. Kwa hiyo tunakuwa tunakusaidia hivyo. Kwa hiyo unakuwa una ule uhakika kwamba nikipata shida kuna 30,000 yangu nimeinvest, nitaenda, nahitaji mkataba, nitaandikiwa. Nahitaji na kesi fulani itakuwa solved kwa sababu nina ule uhakika nimeweka hela yangu pale. Yes.
Mukiza, unataka kuongezea kitu hapa?
Yeah.
Maana na maswali kadhaa.
Uliza tu maswali, haina shida.
Kabla sijauliza, labda ongeza kidogo. Uongeze namna inavyofanya kazi.
Okay, pia kuna vitu ambavyo hiyo kazi, bima inafanya kazi na kuna shughuli ambazo tunazikava na shughuli ambazo hazikava. Changamoto ambayo tumekutana nayo mpaka sasa ambayo ni ndogo, ambayo tunatoa elimu, unapomwambia mtu awe na legal assurance card, yeye anafikiria kesi kwamba nina kesi, mimi nitapata lini kesi? Siwezi kupata kesi.
Na mimi nilikuwa nafikiria hivyo hivyo.
Unamuona? Lakini kesi ya mahakamani ni one component, yani ni kitu kimoja tu katika huduma ya sheria. Lakini huduma ya sheria ina mambo mengi kama mwenzangu alivyosema, kuna mikataba, kuna document, legal drafting document, kama kuna hiyo affidavit, kuna power of attorney, kuna hizo tunaita pleadings, kama kesi iko mahakamani, plaint, kufaili, yani zile document zote ambazo zinahusiana na sheria, ukitoa kesi zote zinakuwa covered na hiyo kitu. Kwa hiyo hii dhana kwamba ni kesi peke yake hiyo tuna sasa chochote, unataka kuuza nyumba, unataka kuuza gari, yani chochote ambacho anything utakachoambia kwamba nahitaji, unaenda kwa mwanasheria.
Mikataba hivi, nataka kuuza gari, kununua.
Unataka kuchukua mkopo benki, kabla tujakupitishia mkopo nenda kwa mwanasheria a witness, agonge muhuri.
Aha. Nahitaji kuapply kitu fulani alafu naambiwa vyeti vyangu viwe certified, viwe na muhuri wa mwanasheria.
Yes, vio na muhuri. Yani chochote ambacho unachoambiwa nenda kwa mwanasheria ndio kinakuwa covered kwenye gari, sio kesi peke yake.
Aha. Kumbe sio kesi pekee.
Kesi ni kitu kimoja tu.
Asante kwa kunisaidia hilo. Mawazo yangu yalikuwa mahakamani.
Hapana.
Na jana nilikuwa najifunza kwamba kuna cheti cha anachopewa mtu cha tabia njema, naambiwa. Sasa kama mtu alishapewa cheti cha tabia njema, pengine anaweza asihitaji mwanasheria, kumbe ni tofauti.
Yeah. Yeah.
Aha. Kumbe kuna kadi zinatolewa, Rehema, sio?
Ni kweli.
Kadi zinatolewa kulingana na hizo package alizotueleza huyo bibie.
Yes.
Na nalipaje? Na, kwa maana ya pesa inakufikiaje, napataje kadi?
Aha. Kuna njia Ambazo unaweza kufanya payment kwa ajili ya kazi zenyewe ndio hizi ninazo nimekuja nazo kuonyesha sample.
Kadi zenyewe unazo hapo, sio?
Kama hii ni ya gold, hii ya copper, this one is platinum na silver. Mfano wa kadi ambazo tayari ambazo zimekuwa released.
Karibu.
Mode of payment ni kwamba unaweza kulipia bank CRDB au unaweza ukaja ukalipia by cash.
Hiyo ni copper,
Na
Legal Assurance Service.
yes. Na katika malipo unaweza, hatujaweka option kwamba lazima ulipie kwa mwaka au lazima ulipie per month. Ni unaweza kulipia kwa mwezi mmoja mmoja, miezi mitatu, miezi sita, kwa mwaka. Ni wewe tu na jinsi ambavyo unaweza kuweza kulipia.
silver. Zingine zipo tofauti.
Ili nipate sifa ya kupata huduma hii ya Legal Assurance ambayo ndio tumeitafsiri kama bima, na napaswa kuwa inafanana na bima,
Yeah.
Yeah.
lakini ndio bima yenyewe, si ndio?
Hapana, kuna kueleza mtu inabidi useme inafanya kazi kama bima ya afya ili anayetumia bima ya afya au bima ya gari afananishe afu aanze kuelewa kuanzia hapo.
Afananishe,
Lakini sio bima, ni uhakika.
lakini hii sio bima, sio bima. Kwa hiyo ninyi hamratibiwi na tira.
Yeah, sio. No.
Aha.
Hapana.
Okay, natakiwa kuwa na sifa gani ili nipate huduma kadi mojawapo? Hii ni ipi ile? Ile ndio hii nini?
Kopa.
Mpe zingine.
Kopa nini?
Eh.
Mpe akupe gold.
Ah, hii sio kopa bana.
Imeandikwa hii copper imeandikwa
Hii
Hiyo kopa.
hapo.
ni kopa?
Eh.
Yeah, kopa hiyo.
Hii ni silver.
Ah.
Mpatie zingine.
Niko na color blind eh?
Mpe nyingine. Mpe hiyo gold na
Na hii ni silver.
Silver.
platinum.
Golden.
Ah, kopa hii ndio ile ndogo.
Tuna platinum na hii ndio gold, ndio kubwa hiyo.
Platinum ndio gold.
Yeah.
Hii ndio namba moja.
Hiyo namba moja.
Gold, platinum, silver, then copper ndio ya mwisho.
Platinum, silver, copper. Yes.
Aha. Asante. Kwa hivyo natakiwa kuwa na sifa gani sasa ili nije nianze Mary, niweze kuanza kupata sifa mojawapo katika kupata kadi hii?
Okay. Ili kupata hiyo kadi, kwanza kama tulivyosema, mtu yoyote ambaye atafanya malipo ya kujiunga na Legal Assurance ana hiyo sifa ya kupata kadi na kupata huduma ya Legal Assurance.
Mtu yoyote atakaye?
Mtu yoyote atakayefanya malipo kwa maana ya kujaza fomu kujiunga na Legal Assurance atapata kadi, atapata huduma ya sheria.
Hivyo ndio nataka kuvifahamu zaidi kwamba sianzi tu kulipa, naanzaje yani?
Okay. Ya uanze tu kulipa. Okay, tuna website ambayo website yetu imetoa pia form ya kujaza online. Kwa unaweza ukavisit website ambayo ni ESS Creative and Legal Foundation,
ESS Creative and Legal Foundation.
Creative and Legal Foundation .or.tz. Kwa hiyo ukiingia kwenye hiyo website moja kwa moja utakutana na
Form ambayo nitaijaza moja kwa moja kule online.
hiyo form. Yes, utajaza, utaweka signature, kila kitu, sisi tutaona, tutakutambua, utakuja, utafanya malipo, then procedure zingine za kupewa kadi zitafuata. Pia unaweza ukafika ofisini physically ukajaza form ambayo ni ya kawaida, sio ya kujaza online. Ukajaza, ukatoa malipo yako. Kama mimi ninalipa copper package kwa miezi mitatu, then sisi tutafanya pia procedure za kukupatia wewe membership number pia na kadi. Alafu from there tunaanza kazi.
Kwa hiyo ni njia mbili za kupata form, katika mtandao na kuja ofisini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna namna nyingine.
Hapana.
Hakuna. Mkiza.
Na namna nyingine pengine
Kule Mdokonyole kweli tutapata
ya, njia nyingine ni kwamba tunafanya sasa hivi tuna program ya kufanya site visit. Hii ya site visit kwamba tunaenda kutembelea makundi ya watu na kupresent.
site visit.
Kama leo baada ya hapa tunatakiwa kwenda Pugu, kuna chama cha watu wa madaladala wametualika huko, tunaenda kuzungumza nao, kufanya kuwaeleza kuhusu legal assurance, na tutakuwa na fomu kwenye gari na tunatembea nazo. Kwa hiyo njia nyingine ya kupata fomu ni hiyo, kama hiyo tumepata, tumewafikia pale, basi watu wanakuwa wakubali kuwa willing, wataendelea kujaza kuanzia hapo. Yeah.
Kwa site visit, website na kuja ofisini ambako ni wapi Rehema?
Na kufika ofisini moja kwa moja.
Ofisi yetu ipo Banana CRDB, ni first floor juu ya njia ya kwenda kama unaenda Gongo la Mboto.
Aha. Njia ya kuelekea Gongo la Mboto. Aha, ndipo ofisi ilipo. Imekuwa ni rahisi kiasi gani katika kipindi cha miezi mitatu ya kutambulisha huduma hii, Mukiza?
Au ngumu kiasi gani? Sijui.
Ugumu, urahisi upo kwamba unapokutana na mtu ukamueleza anaelewa.
Kama nilivyoelewa.
Yes. Ila ugumu ni kwamba kumfikia huyo mtu ili umueleze ndio ugumu ulipo.
Aha. Kwa hilo la kwenu hilo.
Hilo la kwetu sisi. Umeelewa?
Aha.
Yani kwa mfano sasa hivi tuko hapa watu wanatusikiliza na imani wanaosikiliza wote wanaelewa. Lakini sasa kupata hiyo nafasi ili sasa usikilizwe watu wakuelewe ndio ugumu kuwepo kwetu. Lakini tukipata mtu tukimueleza mtu anaelewa. Ndio.
Mliwahi kufikiria kuwa na mikutano fulani hivi, get together hivi, kukutana watu hivi?
Ya, hizo ni zipo kwenye pipeline ya ofisi. Ni mojawapo ya hizo strategy ambazo tunaziarrange ili kuweza kucommunicate hii huduma kwa jamii.
Naam, Mary, kati ya watu ambao umekutana nao, ulipata kukutana na watu na kuwaeleza ana kwa ana, maswali gani yanayoulizwa zaidi kwako?
Ndio, ndio. Okay, kuna maswali kama, of course swali la kwanza watakuuliza ueleze vizuri juu ya uhakika wa sheria. Pia watakuuliza, mwingine atauliza okay, nikija hapo let's say nimepiga simu, labda nimetaka huduma, nimeshajiunga, nimekuwa member, nataka msaada wa kisheria na mwanasheria, nitakuwa na mwanasheria binafsi au nikija hapo ofisini nitahudumiwa na mwanasheria yoyote?
Najibu?
Kama kuna mwanasheria ameshaanza kukuhudumia katika kesi yako fulani, ataendelea. Lakini kama una kesi tofauti na ile ya awali, atakuwepo mwanasheria mwingine, sio lazima huyo huyo akuhudumie katika kila kesi. Ndio.
Kwa mwanasheria ni mwanasheria
Yes. Ila katika ile issue ya kucertify na kugonga muhuri, anybody can do that ofisini.
yeyote.
Yes.
Labda kwa kuongezea hapo, na Mary, hiyo swala la mwanasheria wangu fulani atanihudumia, ni kweli kama alivyosema kwamba kuna mtu ambaye umeanza naye kazi yako kwenye file, ukimkuta ata proceed, lakini usipomkuta bado sisi system yetu ya ofisi ilivyo, vitu vyote huwa wanasheria watu wanafahamu ofisini.
Aha.
Hii file ni ya Mary imeishia hapa, hii file ya huyu imeishia hapa. Kwa hiyo akija Mary hayupo, Rehema yupo, anachukua faili anaendelea.
Anachukua kijiti.
Hakuna kwamba amsubiri Mary mpaka harudi, hapana. Ila tu for the first instance akiingia Mary yupo ataendelea naye. Lakini Mary ana majukumu mengine, ameenda mahakamani, aliyekuwepo ataendelea na hata kwama, sababu ofisi tunafanya vitu vyote viko transparent kabisa.
Swali lile ambalo tulikuwa tumeshaanza kulijibu kwamba katika maelezo hayo mtu kinachoingia akilini ni kesi mahakamani.
Ndio.
Yes.
Tangu azaliwa na miaka 48 hajapata kesi.
Hajapata kesi.
Hajapata kesi.
Anajitahidi kuwa na nidhamu asipate kesi. Kwa hiyo haoni kwa nini akuchangia 30,000 kila mwezi katika huduma ambayo sijui nitaihitaji lini. Mary.
Hapana, kuhitaji msaada wa kisheria sio katika kesi peke yake. Kama tulivyokwisha kusema awali, unaweza ukahitaji msaada wa kisheria either una documents zako unataka kucertify. Mwingine anajiunga let's say na chuo, anatakiwa kuna procedure za kufollow za kisheria, unahitaji muhuri. Kuna mambo mengi ambayo yanamhitaji mwanasheria, sio tu kesi. Mambo mengi. Na kama tulivyokwisha kusema, hujipangii wewe kupata tatizo. Let's say umepata tatizo afu unahitaji msaada wa kisheria, afu huwezi kuweza kuajiri mwanasheria kwa zile gharama ambazo unazifikiria wewe kwamba gharama zako ni za chini. Ungehitaji kupata msaada wa kisheria kwa kile ulichonacho. Je, umejiunga na uhakika hii huduma ya bima ya sheria, unakuwa na uhakika kwamba nimepata tatizo, nitasaidiwa kwa kile kiwango kidogo nilichokitoa. Hata tukitoa mfano wa bima ya afya, mimi nina bima ya afya lakini siumwi kila siku, na unakuwa unakatwa, yaani hela inakuwa inaenda, yaani wanakata, usiende hospitali uende, wanakata. Lakini naumwa, kuna muda naumwa, afu nikienda hospitali nasema it's worth it. Unaona? Yaani nimeumwa, nimepata huduma, it's worth it. Lakini sio kwamba naumwa kila siku, hapana. Lakini nafika kipindi unaumwa. Umeona?
Siku ambazo kuumwa ile pesa yako itawasaidia wengine. Ndo nature ya bima.
Ndio nature ya kazi.
Ndio utamaduni wa bima bila shaka.
Yes.
Naam, ikitokea mtu ana kesi, si ndio?
Hili lianzie kwako Rehema. Na kesi yake ni kubwa kidogo, na hakika gharama za mwanasheria ni kubwa pia. Mnamudu kwa hizo 30, 25, 10 ambazo watu wanachanga
Okay. Yani hilo ni swali ambalo frequent huwa tunakutana nalo. Mara nyingi watu wanakuwa curious kujua kwamba kwa nini gharama ni ndogo compared na huduma yenyewe inayotolewa.
na huduma yenyewe.
Umeona? Ni kweli ukiangalia huduma tunayotoa, service tunayotoa ni at large, umeona? Kutokana na kuliko na kiasi cha pesa. Lakini kama mwanzo tulivyoshasema, sisi ni taasisi yetu inadili na mambo ya legal aid, kutoa msaada zaidi wa kisheria. Na watu wanakuwa na uhitaji wa kupata mwanasheria lakini hawana uwezo. Ndio maana hizo taasisi za legal aid zikawa zimeanzishwa. Sasa ikitokea kama hivi mtu anakuwa na kesi yake kubwa na anahitaji msaada wa kisheria, ataona kwamba yani mimi natoa tu 10,000 tu, lakini naweza kusimamia kesi ambayo nikienda kwa mwanasheria mwingine anaweza akanihitaji milioni 4 au ngapi. Sisi haitu affect. Ndio maana tumesema kabisa kwamba tunatoa huduma kutokana na kiasi chochote ambacho umeshajiunga. As long as wewe member tutakava kesi yako, isipokuwa na hakuna gharama nyingine yoyote, isipokuwa tu ni zile court fees ndio tutakuwa tunacharge. Kwa mfano mtu unapoenda mahakamani kuna zile gharama ambazo unatakiwa ulipie mahakamani, labda kufaili document, sijui labda unataka zile pleading, ni pleading zote lazima ulipie, na zile charges zake haziwi kubwa sana, unaweza kukuta labda 30,000, 25,000, ni zile zile ndo anaweza ana contribute. Lakini sisi katika ile 10,000 yake tuna offer service yetu free.
So free sana changa bana.
Yeah, ame contribute.
Anachanga, lakini zile anazochanga ni upkeeping fees, ana
Ame contribute.
Upkeeping fee, not charging.
contribute ambazo tunaweza sisi ndo tunapea accommodation kwa watu, zile human resources zile kuwa covered. Lakini kumsimamia kesi yake kama kesi yake ni kama naenda, umeona?
Okay. Unataka kuongeza Mary? Katika hilo point hiyo. Maana kuna kesi kubwa kubwa tunaona watu wanasafiri wanaenda Iringa kwenye kesi kule, gharama nani analipa? Mtu ametoka Dar es Salaam anaenda kumwakilisha mtu, kesi iko Iringa kwa mfano.
Kwanza ni kikubwa zaidi ningependa kuongeza kwamba hatu deal na cases ambazo zilikuwa previous. Kwa hiyo pia tunaangalia yani kesi zilizopita ambazo mtu alikuwa na kesi kabla.
Hebu ongea Kiswahili hapo kidogo. Aha, kwa mfano, yani mimi najiunga na ESS Creative Legal Foundation leo.
Yes.
Historia inaonyesha hivyo, siku najiunga ninabonga kesi huku naambatana na.
Yes.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo mnashughulika na mimi na mambo yangu mapya mapya. Sawa?
Na pia kwa cases kama hizo kwamba mtu ana travel kwenda Iringa na nini, kuna utaratibu ambao tunao wa wanasheria wenzetu ambao wako huko ambao watawasimamia wao.
Sawa.
Sisi hatutalazimika kusafiri kwenda huko. Yes.
Mkiza, una ziada?
Yeah, labda kwa kuongezea hapo, hii legal assurance kuna vitu ambavyo hatucover. Tumeweka policy hiyo ofisini, hatucover vitu fulani. Kwa mfano kimoja hapo Mary ameshasema previous cases, yani kesi za nyuma.
Kesi za nyuma.
Na sio kama hatucover, yani kwamba member wetu akiwa ana kadi yetu, lakini tukamkuta alikuwa na tatizo lake, tutazungumza naye katika modality tu ya kawaida ya kuchangiana to solve tatizo lake. Sio kama tutaiacha moja kwa moja kesi yake, lakini haitakuwa covered kuna hii assurance, yani kwamba hatatumia kadi ya assurance ili kesi yake ya nyuma ishughulikiwe, ili atatumia tu maneno ya kawaida kwamba jamani, mimi si ni member wenu, lakini na kesi hii ya mwaka jana hapo mnanisaidiaje?
Tamshauri. Nisaidieni hili. Natoka vipi?
Tutafanya hiyo, hatuwezi kuacha kwa sababu ni member wetu. Hicho cha kwanza. Cha pili, mambo ya kisiasa, political matters. Yani mtu atakapokuwa na kadi yetu akawa na kesi yoyote inayohusiana na siasa, sisi hatutashughulika nayo. Hiyo ni policy yetu. Cha tatu ni criminal matters. Criminal matters inamaanisha kesi za jinai. Hizi kesi ambazo zina migogoro, yani unakuwa umeshtakiwa na jamhuri, serikali, ujambazi, umefanya mambo ya dawa ya kulevya, kuna wizi na nini, hizo kesi za kawaida. Kwa hiyo ikitokea memba wetu ana kadi yetu na amekamatwa na kosa la jinai, hilo kosa lina dhamana, kwa sababu kuna makosa yana dhamana, mengine hana dhamana. Kosa lenye dhamana, tunachoweza kufanya sisi ni kufanya hiyo application ya dhamana, kama ni polisi akapata akawa nje, sababu ni haki yake ya msingi kikatiba, au kama ni mahakamani akawa dhamana nje. Baada ya kishakuwa nje, tutampatia tu ushauri jinsi gani ya kuendelea procedure na hiyo kitu yake, lakini hata stand mahakamani na yeye kuhusu kesi ya jinai. Lakini kesi zingine zote zilizobaki, na maanisha za civil matters, za madai hayo, zote zilizobaki hapo tutasimamia. Yes.
Haya. Kwa nini mmechagua hizo kesi nyingine kuziacha pembeni na hasa siasa kwa mfano?
Siasa na mambo mengi. Yeah, siasa na mambo mengi. Siasa na mambo mengi.
Mary, unajua mambo mengi kwenye siasa?
Hatutaki kuingia huko.
Hapana, siyajui
Sababu sisi sio wanasiasa.
Unajui?
ila yapo.
Ila ambayo hamtaki kujihusisha nayo.
Yapo mengi na sisi sio wanasiasa. Na ESS haihusiani na siasa.
Ndio.
Ni taasisi ambayo inasaidia serikali kuleta maendeleo.
Naam. Mna umri wa miaka 5, lakini hii tunayoizungumza hii assurance ya sheria, uhakika wa sheria ni miezi 3 tu tangu miwili.
Miwili, mitatu hajafika.
Mpaka sasa mna watu wangapi ambao tayari wamejitokeza? Naona kuna kadi zenye mifano na picha, najua sioni, au ni nyie wenyewe hizi?
Hapana.
Hapana.
Ni wateja?
Ziko nyingi. Wote sio wateja, ni wahudumiwa.
Ah, wahudumiwa.
Yes, wateja ni kwenye
Najaribu kutafuta maneno mapya. Hao ni wahudumiwa.
Ya, ni wahudumiwa.
Okay, Mary, mna watu wangapi tayari mpaka sasa ambao
Kwa namba kama namba idadi sidhani kama ninaweza nikakumbuka, lakini ni
100, 200, 50?
hapana,
Hapana, 200 hajafika, ni kama watu 50 na kitu hivi.
Aha.
sio wengi sana.
Yeah, sio wengi.
Sio wengi sana. Aha.
Na hao ni watu ambao wanapatikana ambao tuko nao karibu. Kwa mfano, tuko pale benki ya CRDB ya tawi la Banana. Anaweza akaja mteja huyo mhudumiwa, anataka, ameambiwa nenda kwa mwanasheria kwa gongeo ili apewe mkopo. Anapanda juu ofisini. Akifika swali la kwanza anaulizwa una kadi ya legal assurance? Anashangaa. Legal assurance ni nini? Hajui kwanza.
Elimu inaanzia hapa.
Elimu inaanzia hapo. Kwanza unamwambia kwa hiyo ili tukugongee sababu taratibu shilingi 20,000. Kwanza unamwambia analipa shilingi 20,000 au mimi nina shilingi 10,000, analipa kwanza. Tunamgongea. Ukimaliza unamueleza umuhimu wa hii, kama angekuja na hii pale angetoa tu kadi akagongewa akaenda. Aha, nipe fomu. Anajaza fomu hivyo. Kwa anaelewa kutokana na chochote. Kama ashagundua kwamba sio kesi pekee, kumbe hata hichi kitu nileta hapa, ameenda benki jina limekosewa. Anaambiwa nenda kaleta affidavit au jina la huku shuleni utumie jina hili, cheti cha kuzaliwa kimeandikwa hivi. Akaunti hizi kafunguliwa. Mtu anataka kulipwa cheki hela yake kuna kama staff na kazi. Majina yamepishana herufi tu, benki hawataki. Kwamba nenda kwa mwanasheria kwanza akilie hiyo kitu. Hiyo ni ukiwa na kadi inafanyika.
Kwa ufupi, yako mambo mengi ambayo yanahitaji huduma za kisheria.
Yes.
Naanza kuelewa sasa. Sio na mimi nitangaze maslahi. Mna watu wachache sana mpaka sasa, miezi miwili.
Ndio.
Kasi ya watu kujitokeza mnaionaje, Mary?
Kasi ya watu kujitokeza pia inategemea na sisi kuwafikia. Kwa sasa, yes.
Ambayo ndio alisema ni changamoto.
Kwa sasa kasi sio kubwa.
Aha. Sio kubwa.
Yes.
Mipango mlionayo ya kuhakikisha kwamba hiyo kasi inakuwa kubwa.
Mipango tulionayo ni kama hivyo alivyokwisha kusema kwamba on-site visit, leo tunaenda Pugu, tutaendelea kuzifanya na hivyo ili kuwafikia watu wengi zaidi.
Na njia nyingine, ndio, samahani.
Na pia
Malizia.
unajua sio kila mtu anayeelewa hiki kitu.
Au sio kila anayeelewa anachukua hatua pia.
Kama yes, unaweza ukafika sehemu ukaongea na mtu ukamwelezea, akauliza swali ulilouliza, mimi sijawahi kupata kesi, kwa nini jiunge? Unaona? Kwa hapo unaanza tena umuelezee zaidi na zaidi, na pia ni uamuzi wake ajiunge asijiunge. Kwa hiyo pia hiyo nayo ni challenge tunaipata.
Okay. Na ulitaka kusema njia nyingine?
Ya, na njia nyingine kama hii tunayofanya sasa hivi Azam TV.
Aha.
Hiyo ni njia nyingine ambayo tunaamini hapa tunazungumza na watu wengi.
Na bila shaka ni ndio.
Yes.
Nikushukuru sana na mtazamaji wa Azam TV, hususan Morning Trumpet. Hoja inayotukutanisha hapa na wanasheria kutoka ESS Creative Legal Foundation, taasisi ya huduma au msaada wa kisheria, ni kuhusiana na product yao mpya ya uhakika wa kupata sheria, huduma ambayo inafanya kazi kama huduma ya bima hivi namna hii. Tuende mapumziko mafupi, alafu tupite katika ukurasa wetu wa Facebook kuangalia watazamaji wetu ambao wanafuatilia kipindi hiki wana mtazamo gani au wana maoni gani kuhusiana na huduma hii.
Serikali inawakaribisha katika maadhimisho ya miaka 54 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar yatakayofanyika katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma Aprili 26 mwaka 2018. Kauli mbiu ya maadhimisho haya inasema, muungano wetu ni wa mfano duniani, tuuenzi, tuulinde, tuimarishe na kuhudumisha kwa maendeleo ya taifa letu. Mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wananchi wote mnakaribishwa.
Nilichomwambia Karume ni kwamba tazama Karume, hivi sasa hivi nimo na mazungumzo, nimemwambia Obote, nimemwambia Kenyatta kwamba wao watakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Sasa na wewe nakwambia kwamba mtakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Karume akaniambia hivi hivi. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi. Waite watu wa magazeti waambie sasa hivi niko tayari. Ndio.
Tangazo hili limetolewa na Idara ya Habari Maelezo.
Kuwa wa kwanza kupata habari. Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio, na matukio. Kuwa wa kwanza kupata habari. Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio, na matukio. Unaburudika nyumbani, unaburudika njiani, unaburudika kazini. Kila kona UFM. Unaburudika nyumbani, unaburudika njiani, unaburudika kazini.
107.3 UFM.
Hali ya hewa hutazamiwa tofauti katika tamaduni na nchi mbalimbali. Makao na mavazi pia huathiriwa na uhalisia wa tabia nchi. Ni jambo moja tu linawaunganisha watu wa rika zote na furaha yao. Nova Ice Cream zinapatikana katika flavor tofauti: peach yogurt ice cream, blueberry yogurt ice cream, strawberry natural ice cream, strawberry yogurt ice cream, caramel fudge natural ice cream, mixed fruits natural ice cream, mocha almond fudge ice cream, praline and cream ice cream. Nova Ice Cream, bidhaa bora kutoka Bakhresa Group of Companies, bidhaa halisi ya Kitanzania.
Zungumzia huduma ya uhakika wa sheria inayofanya kazi kama bima. Katika ukurasa wetu wa Facebook tuangalie watazamaji wetu mnasema nini. Idi Fadhili Ibwe, huyu wa Duluti, Tanzania, ndivyo alivyoandika. Unasema hapa panahitaji elimu kuanzia ngazi ya chini kabisa, maana wengi tunajua kuna bima ya afya tu, ila mlalahoi ukimwambia bima ya sheria hapa utakuwa umempoteza kabisa. Wadau wa hii huduma wanapaswa kujikita zaidi vijijini kuelimisha, maana huku kwetu elimu kama hizi tunachelewa kuzipata, hivyo tunakosa haki nyingine za msingi katika sheria. Idi Fadhil, asante sana kwa maoni yako. Isaya Samba Mpendamani wa Dodoma Area D unasema tatizo elimu hizi hazitolewi kwa walengwa kwa wakati na kwamba kwa walengwa wote na kwa wakati sahihi. Mimi mwenyewe ni leo hii natambua kupitia Azam 2 Morning Trumpet kuwa kuna bima ya sheria. Maana hii ni huduma ya uhakika wa sheria inayofanya kazi kama bima. Kwani nimesikia zile bima nyingine zote kuhusiana na nyumba, afya, vyombo vya moto na kadhalika. Nafuatilia kipindi kupata ufahamu zaidi, nikitumai sasa umepata ufahamu. Basila binti Kimario wa Pasua Moshi, Tanzania, unasema itakuwa ni vizuri tu kama elimu itawafikia watu wengi kuhusiana na bima ya sheria ili uelewa uwe mkubwa. Victor Mahenge wa Itona Mufindi unasema asante kwa elimu nzuri na kwa kuelewa bima ya sheria inatoaje msaada. Twende sawa. Asante sana. Halid Saidi Kachuru wa Bungu Korogwe Tanga anasema anawatakia kila laheri taasisi hiyo ya bima ya sheria katika utendaji kazi wake. Asante sana. Haya ni maoni ya watazamaji wetu. Umechukua kitu gani Mary?
Kuna kitu nimechukua cha kuwafikia watu wenye hali ya chini mikoani zaidi.
Chini. Na nyinyi mko Dar es Salaam, Banana pale.
Yes, ni kitu ambacho hatujakiongelea, lakini tuna mpango wa kufanya hivyo. Yeah. Yaani swali limekuja kwa wakati wake.
Asante sana. Rehema, umechukua nini?
Nimechukua kwamba at least watu wameonyesha kwamba hawako aware na bima ya kupata uhakika wa sheria. Ni kitu kipya na wamekitambua na wametuhitaji kwamba tufanye kwa juhudi kuweza kuwafikia hata watu wenye kipato cha chini hasa huko vijijini. Na kwa sisi hiyo iko katika plani yetu, sio tu hatukubase kwamba tuwe tuna hiyo uhakika wa sheria tu hapa hapa tu Dar es Salaam tu, hapana, hata huko mikoani tuko tunafanya mawasiliano na taasisi nyingine, tukiomba tuwe tuna ushirikiano ili itusaidie sisi, hata kama kuna mtu anahitaji huduma ya haraka huko na sisi tuko huku, wale tuko tunafanya nao kazi itakuwa rahisi, na tuko katika mazungumzo na baadhi ya taasisi, kwa hiyo wasiwe na shaka itafikia.
Mukiza, nimekuona ukiandika wakati wa maoni.
Hilo moja kubwa kwamba tufike huko vijijini. La pili, kutoa elimu kwa makundi yote. Yaani kwamba kuna watu pengine wanafikiri tunatoa kundi kwa watu fulani, lakini mkakati wa ofisi au wa taasisi ni kufikia watu wote.
Hivi mna timu ya watu wangapi pale ESS?
Watu wa internal ndani ni watu kama 10 na kuna watu zaidi watu wa nje wengine.
Okay. Mnajiridhisha na idadi ya timu?
Hapana, timu bado inahitajika. Ndio maana kama kwa kuongezea hapa kuna swali fulani liliulizwa kama gharama analipa nani, labda ukienda mkoani unaweza kupata mtu yupo Bukoba, yuko wapi. Ndio kama nikazie tu wenzangu wanachosema, lakini sina siko nao tofauti sana. Hayo mazungumzo tunayofanya na legal aid provider wenzetu, yani ambao wanashughulika na taasisi msaada wa kisheria kama sisi ambao wako katika hiyo mikoa, kama ilivyo bima ya afya una NHIF, lakini unaweza ukaenda unapewa listi, ukiwa Mwanza ukiumwa nenda hospitali fulani, ukiwa Bukoba ukiumwa nenda hospitali fulani. Na sisi tunatengeneza kitu kama hicho kwamba ukiwa na legal assurance ESS
Lakini NHIF yenyewe ni hospitali zote, kuna labda NSSF na kwingine
au wakubwa zaidi au wadogo kama wengine kama nani wa Jubilee, labda kwa mimi niko na Jubilee, kuna list ya hospitali kwamba ukienda Madafu unaenda hapa hapa, hapana Aga Khan hapana, hapa hapa hivyo.
ambazo utakwenda kuona.
Kwa sisi tunatengeneza kitu kama hicho kwamba ili unapokuwa na legal assurance yetu kadi, ukiwa Shinyanga tunakuwa tumeshakwambia kwa Shinyanga nenda taasisi fulani. Oya.
Miongoni mwa maswali ambayo yanaweza yakajitokeza, labda nililete pengine halijawahi kujitokeza, hofu ya uendelevu wa huduma. Kama tumeshuhudia benki zikifungwa, leo hii ESS tunaiamini vipi mpaka tuanze kuwa wanachama wake?
Labda tuweze kuhakikishia tu kwamba uendelevu wa huduma upo, kwa sababu kama inavyoonekana hii program yenyewe ni haina, yani ni sustainable, yani program ambayo haina mwisho, sababu hakuna siku ambako mtu atakuwa hahitaji huduma ya kisheria. Sasa maana yake sisi kutoendelea, maana yake tumekataa watu wasipate huduma, kina maana sasa zile vitu vyao nani atafanya? Yes.
Swali hili Mary halikukuogopesha?
Challenge zipo kwa sababu ni kitu kikubwa, alafu pia sisi wenyewe tunahitaji kujiweka sawa kwa ajili ya hiki kitu. Umeona? Tunatakiwa sijui niiwekeje. Watu wanakuja wanahitaji huduma, tunatakiwa tuwape huduma wanayoihitaji kwa wakati, kwa usahihi.
Kiweka hivyo hivyo.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni challenge pia kwetu, tukiona kwamba kwamba watu jinsi tunavyohamasisha watu na watu wanavyojitokeza kwa sasa, wamejitokeza sio kwa wingi, kwa uchache. Kwa hiyo tunaona kwamba yani unaenda lakini unaona kama tutaweza kweli?
Yaani
Lakini kila kitu kina challenges zake. Ila ESS kama ESS hatujapanga kushindwa.
Haiwezekani kushinda.
Tutaendelea tufike tunapotaka kufika
itakapokuja ile unasema mass reaction, watu wamejitokeza
Yes.
kwa wingi zaidi.
wengi.
Hapo ndo na sisi tutaongeza nguvu kazi zaidi.
Mpango wa mikoani umesema mnao, Na umiliki wa wazo lenyewe na ubunifu huu, maana nyinyi ndio wanasheria wenyewe, sasa hatutegemei kwamba ni wazo ambalo mmeliandaa kienyeji.
Yeah. Okay, hapana. Hiyo kitu swali zuri sana umeuliza.
Ina baraka zote za serikali hilo wazo, kwa sababu tuna copyright, yani hati miliki kutoka kwa SOTA. Tulipeleka hii proposal yetu, mechanism ya kazi inafanyika, ikakaa ikakaguliwa, ikiangaliwa kama ina yani ina mgogoro wowote wa sheria yoyote ya nchi, inaweza ikaleta nini, but mwisho serikali ikabariki. So tuna certificate, bahati mbaya tujatembea nayo, ya copyright kwamba sisi ndio wamiliki wa hii huduma. Kwa hiyo na lengo la kuweka copyright sio kama hatutaki watu wengine wafanye, hapana, ila tunataka watu wakifanya wafanye kwa utaratibu ambao sisi tutausema, sababu sisi ndo tunajua changamoto tulizokutana nazo mpaka tukapata hii idea. Sisi ndo wabeba maono kwamba tunataka tufike wapi.
Aha. Nyinyi ndio mnajua mnako kwenda.
Yes, kwa hiyo akitokea katikati mtu akachukua tu atafanya yeye anavyofikiria, atatuharibia maono yetu. Kwa hiyo tutampa utaratibu wetu, atafanya.
Msemo wako mbeba maono umemfurahisha sana Rehema pale.
Sisi ndio beba maono. Yes. Kwa hiyo sisi ndio tunaimiliki.
Nikushukuru sana Eric Mukiza, mkurugenzi mtendaji wa ESS Creative Legal Foundation. Asante sana kwa kushiriki nasi. Mary, nikushukuru pia kwa kushiriki nasi. Asante sana Rehema kwa kushiriki nasi, wote kutoka ESS Creative Foundation. Asante sana. Hoja kubwa ambayo imetuleta pamoja nao ni kuhusiana na huduma ya uhakika wa sheria inayofanya kazi kama bima. Nikushukuru sana, asante kwa kuwa nasi. Na mwisho Morning Trumpet, mimi ni Faraja Sendegea. Heshima kubwa kwa timu nzima iliyoyafanikisha haya. Nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa wiki na maandalizi ya kuianza kazi kesho. Wa kwenye ibada, kila la heri, tuombeeni.
Ukawe kila siku ndani, toka basi usikie, kuna habari zinavuma vuma vuma.